Haba, taifa linazungumza.
Utawala wa kijiji na mitaa ni sehemu ya mfumo wa serikali za mitaa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zikitambuliwa na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982. Kwa mantiki hii, uongozi wa kijiji na mitaa ni mahala salama na sahihi kwa wananchi kupata huduma za kiserikali kulingana na mahitaji yake. Lakini nini tofauti ya serikali kuu na serikali za mitaa? Venansi Msebo ni mwanasheria.
Unapoiongelea serikali, serikali kuu inadili na national level, lakini serikali ya kijiji manake na dili na kijiji au kitongoji.
Lakini baadhi ya wananchi hawana uelewa wanapohitaji huduma serikalini.
Mimi nachokifanya ni kwamba labda nikiwa na tatizo langu au kuna shida yote inanisumbua ni kwamba naenda kwa wajumbe, maana ndio wao tuko karibu nao zaidi. Utaratibu mwingine siujui zaidi.
Sintofahamu hii inapelekea baadhi ya wenye viti wa serikali za vijiji kubandika mabango elekezi katika kuta za ofisi ili kueleza majukumu yao.
Tumeweka bango hili kama unavyoliona, muundo wa uongozi kijiji cha Nyakasimbi. Hii ni kutokana na jamii tunayoiongoza ili waache kuchanganya mambo. Kuna kazi za mtendaji wa kijiji, lakini pia kuna majukumu ambayo mwenyekiti anapaswa kutekeleza.
Kwa nini wananchi wengi hawatambui juu ya mifumo hii ya serikali? Chazi Shintinka ni afisa mstaafu wa serikali za mitaa.
Udhaifu mkubwa ni katika mfumo wetu wa elimu. Zamani tulikuwa na somo linaitwa uraia. Watoto walikuwa wanafundishwa mifumo ya serikali kuu, mifumo ya serikali za mitaa, lakini sasa elimu ya mfumo wa serikali haipo.
Simbachawene ni waziri anayehusika na serikali za mitaa. Anasema uwepo wa serikali za mitaa ni lengo la kushusha madaraka kwa umma.
Wananchi hawa kule chini ndio wanufaikaji na ndio wanaotakiwa kumiliki na kusimamia mifumo, taratibu wa maendeleo yao.
Sikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.